Wenzangu, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Kwa majina naitwa Peter Masara, mimi ni Mkatoliki, nashiriki kanisa la St. Celestino Oruba Parish. Jumuiya yangu ni St. Francis pia Sabiri. Nimefika hapa kwa mwaliko wa Baba Paroko. Nilikuwa hapa tarehe 15 tuliposindikiza PS Raymond Omolo na mheshimiwa wenu mpendwa Maisori Kitayama ambaye ni rafiki yangu sana. Hapo ndipo nilipata padri akaniambia leo hii mtakuwa na mchango. Pia alinituma kwa PS, aliniletea barua ya PS Omolo ambaye pia nimeleta kwamba ataongea na wewe kwa ajili wewe ni Rei, yeye pia ni Rei. Tulikuwa naye jana Siaya, akasema ataongelesha padri. Ni kwa sababu gani nimekuja hapa? Kwanza nataka niujulishe mimi ni mwenyeji. Mimi nikiwa kijana nilikuwa nikinunua mahindi kule Igena Itambe, Gwetembe. Mimi ndio nilikuwa kwanza kufungua bookshop pamoja na Peter Kirari mwalimu pale Kehancha, inaitwa Somo Bookshop. Wenye walimu wenye wako hapa, mwenye alikuwa akiwauzia mtihani anaitwa Marco. Marco huyo ni mimi hapa. Nimefanya kazi na Machage nikiwa manager wake wakati ugatuzi ilianza wa kwanza 2013. Kulikuweko na kitu inaitwa negotiated democracy. Tukakubaliana kwamba Migori County senator wa kwanza akuwe Mkuria ambaye alikuwa ni Dr. Machage marehemu. Mimi ndio nilimpelekea makaratasi zake nikiwa meya wa mwisho wa Migori. Mimi ndio meya wa mwisho wa Migori Municipal Council. Nataka niwaambie kwamba hapa Kuria naweza nikatembea kutoka Kehancha niende mpaka Gwitembe, niende Tanzania kupitia Igena Itambe, nirudi tena kule Kehancha mahali kuna uwanja wa ndege inaitwa Kwendege, Ni kuna shamba hapa mahali inaitwa Komomange, niende Ikerege, nikisukuka hivyo niende Nyaboanze. Kuna vitu tumefanya hapa tukitembea na Mheshimiwa Machage na marehemu Mheshimiwa. Sababu zangu za kuwatembelea kwanza ni kuwachangia. Ya pili, mimi ni mjumbe ambayo nafanya term yangu ya pili, 10 years. Hapa Migori County tuko tuna anti-stock mbili. Hii ya kwanza ilikuwa hapa kule na nyingine Masarani yamejenga mahali inaitwa Uri, ya kusaidia watu wetu ili ng'ombe zetu zisiende Tanzania. Ni sababu gani nawaongelesha? Devolution ambayo tunaongelea siku ya leo ni wengi walichangia, hata wengine waliuliwa ili tupate devolution. Kazi ya devolution ni kuwa hospitali zetu zinafaa zikuwe na madawa, maji tukunywe maji safi, hizi barabara ndogo na hata ECD zetu zijengwe, vijana wapate ajira. Nawaambia ikifika mwaka wa 2027 wakati wengine watajiandikisha wawe magavana, mimi sitajiandikisha kwa sababu kati ya wasomi wa ugavana hii kitu inaitwa ugatuzi. Ukienda pale manispaa ya Migori, zile kazi mlikuwa mnaona zilijengwa wakati Masara alikuwa ni meya ya Migori. Ndiposa mkinipea hii kazi ya ugavana 2027 sitarudi, sitachukua miaka 3 kusema bado miaka 3. Ukitaka kiti unakuwa na kitu inaitwa vision. Vision zako ukipewa kazi baada ya siku 100 inatakikana kazi yako ifanye kufanya nini? Kuonekana. You don't wait for 5 years. A bright student anapewa karatasi baada ya dakika 30 amejibu yale maswali anaweza akajibu. Si tunashika tu kichwa mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, miaka ya tatu, sasa imebaki miezi 15. Utaweza kufanya kazi ya miaka 15, ya miaka 5 kweli? Eti umepewa exam for 2 hours. Unalala kwa class, ikibaki 30 minutes unaenda kuambia watu masaa mawili bado, na makaratasi hujajibu hata maswali ngapi? Moja. Sisi tuna support ndugu yetu uzuri, Dr. Mairi ni Mkatoliki, John Pesa ni Mkatoliki, Echiro ni Mkatoliki, lakini tuko na Wakatoliki wenye wanaitwa practicing Catholic na Catholic wenye walizaliwa tu wakabatizwa wamekaa tu Catholic. So kuna tofauti. There is a difference. Wakatoliki wanao ambao wako hapa, mimi ni kama Migori bado ilikuwa ni parokia moja.
Niliwahi kuwa secretary ya parish before even I got married. Nilichaguliwa, it's very rare. Pale St. Joseph. Nikaenda ile parish ya Ubo, ile nyumba ikijengwa ya ghorofa, nilikuwa secretary. Wakati parish tulipewa, wenye wamekuja Huruma St. Celestino, hebu ulizeni nani amesimamia kuchanga pesa ili kanisa ijengwe. Constituency yangu nimejenga kanisa za Katoliki 17. 17. So kwa maneno ya maendeleo, kama mtataka mtu ambaye atafanya maendeleo 2027 kama gavana yenu, hamtabahatisha. Mimi sina shida na John pesa akipata, sina shida na Ochilo kumrudisha, lakini nataka niwaambie there must be a difference. Kuna kitu sote tunaweza fanya kazi, lakini mimi nitaifanya tofauti kidogo kidijitali. Digital in a digital way. Mkitaka kujua, only on 15 padri ananialika nimefika. Sio inamaanisha naheshimu watu wa Mungu. Na nilikuja wa kwanza kuuliza masista kama tunaenda nayo kule Chenato, si ndio? Lakini kwa vile pia miezi mmoja iliyopita nilialikwa na Reverend Mwaura kule Pepa Kegonga, Nyaore. Aliniambia niende leo, kuna ahadi nilisema niwapelekee. Venye tulikuwa najua leo ni Jumapili ya matawi na watu wataandamana, nilisema niende nimalize alafu nikuje. Inamaanisha na mheshimu Mungu. So mimi saa hizi sitaki mjipigie kura, nataka tuwaombee viongozi ili wafanye kazi ambapo kupitia kwa kazi yao jina ya Mungu ipate kuinuliwa. Ama friend, mimi ni rafiki ya mjumbe wenu kwa ajili anawapenda. Juzi hospitali inajengwa hapa Kegonga level 4, hiyo ni initiative yake. Kuna maji inakuja hapa yenye itasaidia watu, hiyo ni Gitayama. Kuna lami inajengwa, hata juzi tulikuwa State House, pesa inaletwa, hiyo ni Gitayama. Kuna hata hii domo maili ilikuja kuleta, hiyo ni ya Wakatoliki, hiyo sio ya kaunti, hiyo si ya kaunti. Tunataka project, mtu anakuja anasema zake kila mahali, si kweli? Asanteni sana, tuombeane zaidi ya yote kupitia kwa Pasaka tubadilishe maisha yetu, tusikuwe wale wanamsaliti Kristo tena. Tunasaliti Kristo tukirudi kwa maneno ya ulimwengu. Kristo amekufa ili tupate ukombozi, ili tufanye nini? Tuokolewe. Saa zile Kristo amekufa na wewe bado unarudia tu maneno ya dunia, unamsaliti Kristo. So sisi kama Wakristo wa Katoliki tushike imani, kupitia imani Mungu tutakutana na Kristo siku atakaporudi ana kwa ana. Asanteni sana na pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu na mamangu ambao wote ni Wakatoliki. Asanteni sana na Mungu awabariki.